Basi ungeniachia angalau pesa hela akula. Anamkatia pale pale. Zama huku na geuka huku 10 anampa. Ndio pesa zinavyokwenda za watu wahuni, zinakwenda katika mambo ya kijingajinga. Maana moyo ukipenda ukiuruhusu, ina maana haramu iwe halali kwako, ndo maana yake. Kwa sababu nyama mbichi ni haramu. Mwenyezi Mungu hakutaka hivyo tule nyama mbichi, kwa sababu ndani yake mna madhara. Na leo ndo baadhi ya vikioksi sijui vikioksi hivi, baadhi ya vibanda banda hivi vya nyama choma nini, hawajui kuziweka vizuri zile nyama, wanatulisha nyama iliyokuwa mbichi. Tunawaeleza hivi vijana wana haraka haraka, akashusha suruali anachoma mishikaki, suruali iko makalioni, hajui taratibu hata nyama madhara yake. Alafu nawaambia ipo mishikaki, mtu huyu kuswali haswali, atajua kutengeza mishikaki. Mtu anaweza kusema hata kwa kuswali basi hiyo mishikaki itengenezwe na mtu anoswali. Ehe. Mtu anoswali bwana atengeze kila kitu. Ilikuwa mtu kama haswali leseni asipewe, leseni ya gari asipewe kama mtu haswali. Na leo atizame makonda alivyokuwa kuswali hawataki, tizama na madereva alivyokuwa kuswali hawataki, na watizame walivyokuwa hawana adabu na jeuri zao wanazowatolea abiria. Wanajeuri kweli kweli. Kuna siku hapo safari moja tulimuona mwanamama amevuliwa nguo na konda, baada ya kwamba konda amedai 300 zake 300, bwana akatoa akamlipia na mkewe alikuweko nyuma. Hiyo ndo hatari ya mke kumweka wewe ukakaa mbele, mke unaweka nyuma, alafu anakuja kubanana na sharobaro ndani ya daladala, na wewe umeridhika, mke wangu yuko nyuma huko. Mwambie bwana, kama hatuna siti ya kukaa mie na mke wangu yuko pembeni, nenda. Ndio, nenda bwana. Kuna mchezo mchezo kucheza na mali. Kwanza wamekuwa ni wahuni baadhi yao. Basi akamng'ang'ania akamwambia, mama nipe hela yangu. Akasema sikishatoa, kuna mume wangu yuko mbele, hakukwambia watu wawili. Kijana kwa vile wale akili zao si nzuri, wengine wanavuta bangi baadhi yao, si wote, au wanaoswali wapo lakini wachache, na hizo swala zenyewe za mateketeke. Sawa. Sasa akamwambia bwana, mume wangu ameshatoa hela. Jamaa akasahau zamani, sijapata hela mimi sijui na nini nini. Pale pale mara akamwambia bwana, hela yangu utanipa. Akamwambia mimi nimekupa hela za watu wawili, nimekupa shilingi 600. Jamaa huku na huku bwana, mimi akamkamata hijabu mwanamke, akamkunja kunja, akatoa panga. Unajua kama wale watu akili hazipo, wakeshapewa yale magari, wanachojua kupata pesa tu. Na hata gari ikiwa mbovu, tunawaambia matajiri, mkiwapa watu kama wale itaendeshwa hivyo hivyo, hata maji haina. Wanachojua kujaza mafuta tu basi. Maana kuna madereva wanachojua kwamba ndani ya gari kuna hitaji mafuta tu basi, hakuna chengine. Sijui mambo ya oili sijui nini, utapima mwenyewe tajiri. Yeye akifika anajua ni kuondoka na gari, imeitikia mafuta yamo, safari. Sasa nisikilizie, ikiwa gari haijakaguliwa vyema au watakaoingia humo au abiria watakaopanda humo wana usalama, unakuta ni mtihani. Kwa hiyo hili tunapiga kelele sana, watu wa madaladala heshima zao, wameletewa uniform. Kwa nini? Mungu yule. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati mwingine, japo kama wale watu hawana fikra za kiimani, akitaka kuna baadhi ya mambo yake yaondoke, hata kama mtu atakuwa kafiri atatoa mawazo ya Kiislamu, wewe mwenyewe utaona ajabu, ah, jamaa hili kafiri bo, mbona limesema hivi? Unaweza ukaona ajabu. Au hawa wamesema hawana dini, mbona wanayasema haya? Hawana dini pengine kwenye uongozi wao, lakini kwenye nyoyo zao je, hisia hazimo? Chembe chembe za imani hazimo? Sasa matokezeo yake hutokezea siku wakati wa adabu na Mwenyezi Mungu. Wale watu wabaya hivi karibuni wakapangiwa uniform ili waache kwenda makalio wazi, wakapangiliwa uniform, lazima mtavaa uniform da. Na akiwa mtu hakuvaa uniform anashtakiwa da. Wakaona kikwazo, Ikawa inakwenda uniform iko hapa. Wangeambiwa avae kanzu msikitini, kila mtu anapokuja msikitini avae kanzu, watu wangeona Uislamu mgumu. Wakasema huo Uislamu wenyewe kwenda kuswali ndo mpaka uvae kanzu. Lakini walipoambiwa mtavaa uniform za udereva na ukonda, da, wanaziweka pale. Wakimwona askari yule utasikia nipe shati langu, nipe shati langu. Muhuni mmoja wewe. Kumbe unaijua sheria ya kidunia, tunaijua, ya Mungu itaki. Nipe shati langu jamaa hao. Sasa upewe shati lako jamaa hao, lakini hao jamaa unaowaona na malaika nani wako karibu? Na kutongoza, mtu anatongoza huyo, huyo mwachie asilipe, huyo wangu mwenyewe. Makonda wana vimada. Mwanamke anatizama daladala gani ambayo nitapanda bure, anainuka kwa vidole ase. Akiona hiyo ya charobaro ambaye anamtaka yeye, anasema, anamwambia sasa mwenzie, hiyo twenzetu, hiyo silipi mimi, yangu mimi ya kawaida, hiyo silipi. Wala si kama labda kuna mtu atamlipia. Konda. Mwisho anasema mzigo wangu huo. Unaujua kama mzigo wa dhambi eh? Na konda utamuona wakati huo, unaweza kumwibia hata pesa ukishengia huo mzigo wake. Unaweza kuwa usilipe, hana habari. Kiti chake yeye cha kukaa pale mlangoni anasahau, anakwenda kukaa naye. Sasa vipi uko anahesabu mambo? Sasa leo ndo nije jioni. Nije, leo njoo basi. Basi ungeniachia angalau pesa hela akula. Anamkatia pale pale. Zama huku na geuka huku 10 anampa. Ndo pesa zinavyokwenda za watu wahuni, zinakwenda katika mambo ya kijingajinga. Anakata 10,000 hapo. Basi tutaonana bado za kwenda huko. Na akenda anaambiwa pale pale kashakata 10, anaambiwa ukija uje na chips eh. Maana leo hizi chips zimekuwa ndo za kutongozea hizi. Hizi chips hizi zimekuwa za kitongozo kikubwa. Maana kuna vitongozi tongozi vinavyopelekea watu kuingia katika maasi. Si mtu watu wameziona hivi sasa, lakini chips hamzisemi jamani. Chips hatari, watoto wa shule wameteketea kwa chips. Vifukofuko hivi vya chips. Ndo kuna safari moja kwenye mada nikazungumza utamu wa chipsi, nikaweka dash dash, mwisho nikabidi sikuweza kujizuia, nikabidi niseme. Nikabidi niseme moja kwa moja, nilisema utamu wa chipsi si pilipili manga, si chochote, si kile unachokiona we, labda mishkaki. Utamu wa chipsi mimba. Peleleza we, wala si matusi kusema hivyo. Utamu wa chipsi mimba. Hii itakuwa mara ya pili kulisema neno hilo. Na haya wanahakikisha mpaka hao wanaouza chips anasema bwana, hapa bwana jamaa wanakuja wakanunua chipsi wengi sana kwa kwenda kupeleka kwa mahawara wao, na vitoto vya skuli vinakuja vingi sana. Napeleleza kwenye meza za chips, utizame hivyo vitoto vinavyokuja. Kwenye mihadhara watu hawendi kuliko kwenye meza za chipsi kwa wale watu wadoeleaji wale. Maana tunaweza kwenda hata na sisi huo ujauzito kwa majumbani mwetu tunautaka. Unaweza ukaniona pale ukasema, je, sazi vipi na wewe utamwa chips utapatikana? Usipatikane, kwani ni nyumbani? Mpeleke bwana vichipsi chipsi bwana, msije kujichekesha mkapeleka vichipsi vya kuhonga majumbani. Mpeleke chipsi huko, sio mkapeleke kwa watu wahuni. Kuna watu kazi yao hiyo tu. Basi ile nyama inahitaji kutengenezwa, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katutaka sie tule vizuri na vile vile tule vyenye afya. Na Mwenyezi Mungu akasema, ya ayuhannasu, enyi watu, kulu mimma fil ardhi halalan tayyiba, kuleni vile ambavyo vinavyotokana na ardhi vikawa halali halafu vizuri. Kwa maana kitu kinaweza kuwa halali lakini kikawa si kizuri kwa afya yako wewe na mimi. Tena Mwenyezi Mungu anasema kwa watu wote, ya ayuhannas. Hawa makafiri wanajidai tu wanakula nguruwe, wamepata wapi nafasi? Mungu anawapenda waja wake kwa sababu anajua hawatokuwa makafiri milele, wengine watasilimu. Sasa wanatengenezwa afya zao kabla hawajasilimu, wakija kwa Mwenyezi Mungu wawe na afya nzuri ya kuweza kuabudu.
Ndio maana Mwenyezi Mungu akatoa tamko ya ayuhannasu, kwa sababu anawataka wote wale mpaka wale makafiri, pengine baadaye watasilimu na yeye ndo anojua zaidi. Ya ayuhannasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Ujue kama Uislamu unamtakia mtu mpaka afya, tena si kwetu sisi, mpaka kwa makafiri, kwa sababu baadaye wale Mwenyezi Mungu anawageuza wanasilimu. Sasa wakiwa na afya mbaya, je, wakiwa wagonjwa watafanya vipi ibada? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kaamua watu wote, ya ayuhannasu kulu mimma fil ardhi, kuleni vile ambavyo vinavyotokana na ardhi, halalan tayyiba. Sasa hapa tena kwenye halalan, makafiri hawajui halali hapa, hawaelewi. Hapa watu wa imani ndo wanapokamata, wanajua sasa hii ni amri ya kwetu. Lakini pale ya ayuhannasu kulu mimma fil ardhi, kuleni na vile ambavyo vinatokana na ardhi. Kwa hiyo Muislamu ndiye ambaye ataisababisha halali kuenea. Kwa hiyo kama tunataka vizuri, ina maana lazima tukifata dini ndiyo ambayo ya kwanza kutuambia tule vizuri. Na makafiri utaona we hawataki vizuri, utasikia kuku hawakubali, lazima achinje Muislamu. Halalan tayyiba, na wao wameingia pale kwenye halala, japo kama hawatohesabika kwamba ni wapenda halali, lakini kuna baadhi ya vitu vya kuchinja chinja hivi utamuona Mkristo baniani kafiri amwita Muislamu ajetengeneza kitoweo. E bwana, hebu njoo tuchinjie kuku leo tuna wageni. Sasa we kataa, mnyie makafiri sikuchinjieni. Ala, ile nafasi yetu halalan tayyiba, kufundisha halali, ile nafasi yetu. We nenda pale, watamsokota yule, nenda pale. Usiseme mimi nikamchinjie ng'ombe kafiri. Ala, sijui mbona wao kuna vitu wanatufanyia na sisi tunafanya. Mbona tunafanya? Na wakati mwingine tunasema inajuzu kwa sababu dharura. Dharura utafanya nini? Japo kama cha wametengeza makafiri, wamefanya makafiri, lakini hii dharura. Kama dharura, sheria inatanguka mbele ya dharura. Lakini tumefikia pahala pabaya tena mpaka dharura ya kudungwa sindano na daktari wa kike, kitoto kidogo kinachezea shavu shavu la kalio. Kitoto kidogo kinakuchezea shavu la kalio. Bwa mkubwa na ndevu zako, lete basi hilo kalio. Unazunguka zunguka hujui ufanye nini. Kwani hakuna dokta mwingine? Mtu wenyewe mwanamke mara anakuambia vipi? Kama unajitia ujeuri, nenda huko kwako ukapigwe. Da. Nenda huko kwako ukadungwe hiyo sindano. Bakio, njoo tena. Nani mshindi? Njoo tena. Tena anaweza kuambia sasa jibinye kidogo, mbona umelipeleka mbali, toa hiyo. Subhanallah. Shekhe, unalitoa kwa unyonge. Sasa kuna vitu sisi ndo waanzilishaji, tukiviacha wanaanzisha wao. Sasa usije ukaacha kumchinja kuku au ng'ombe eti ukasema kwa sababu ng'ombe yule watakaokula ni makafiri. Shekhe, nafasi tunayo sisi, ndo tulokuweko juu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza wala tahinu wala tahzanu, wala msiregee wala msihuzunike. Wa antumul a'launa in kuntum mu'minin, nyinyi ni watu wa juu. Si ajabu tumejiweka wenyewe chini. Kama nyinyi imani yenu iko quality, iko kiwango, nyinyi ni watu wa juu. In kuntum mu'minin, pale pale Mungu anatuambia kama nyinyi mtakuwa ni waumini wa kweli, nyinyi ni watu wa juu. Kwa hiyo hali kama hiyo, halalan tayyiba, kuleni halali ambazo zilokuwa nzuri, kwa sababu unaweza kuwa halali lakini ikawa haina sifa uzuri. Kitu kinaweza kuwa halali halafu kikawa hakina sifa uzuri. Ndo kama hivyo vijana wanatengeza nyama, tengeneza nyama za mishkaki, lakini wao wenyewe pengine hata kukoga josho kubwa hajui, na kazi yake mambo ya mashaka tu. Vipi ataweza kuwa mtayarishaji mzuri? Na hata ukisafiri usipende tukula tu katika mahoteli. Kuna baadhi ya hoteli au nyama zile ambazo zinachomwa chomwa pembeni, utalishwa mbwa. Utalishwa mbwa.
Tabakia tena unafika pahala unakula bila kutizama watu wenyewe. Watu wanaanza bwana anasema bwana nyama ilikuwa tamu, na wewe unazungumza ilikuwa tamu sana, lakini kajibwa kenyewe kalikuwa kadogo. Unabakia kumbe alikuwa mbwa, kwa sababu kuangalia mazingira yale watu, kajibwa kenyewe kadogo, tungempata mkubwa zaidi ingelikuwa mambo mazuri. Sasa shekhe unabakia nini nini tena? Kwa sababu mazingira alikuwa sio mazuri. Kuleni vile halali, halafu vilokuwa vina sifa ya uzuri. Kwa hiyo tunasema kwamba viko halali lakini havina sifa uzuri, kwa sababu hujiangalia afya yako. Qur'ani inaangalia mpaka expire date ya mtu kwamba kipi anaweza kukitumia, kipi kwake yeye kimepitwa na muda. Ukila harage na unajua unapokula harage utaharisha, hupati kukaa uzuri, hupati kumtaja Mwenyezi Mungu, hufanyi ibada siku hiyo, utakuwa wewe ibada yako kuingia chooni tu, para pa pa pa, huku unapiga tarumbeta pa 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 pa. Na wakati mwingine unasikia spaki kubwa, vipi? Mimi maharage bana yaniletea matatizo. Sasa hapa kwa mujibu wa Qur'ani umejiletea madhara, kwa sababu Qur'ani ishakwambia kula halali na maharage. Kweli harage umetafuta kwa pesa yako halali, umepikiwa kihalali vizuri kabisa, lakini ilikuwa hakuna twayiba, sifa kwamba ni kizuri, twayiba kwako wewe kilikuwa sio kizuri. Kwa hiyo kama si kizuri huruhusiwi kukiingiza hata kwenye mwili wako. Uislamu unawatetea watu walokuwa Waislamu na walokuwa si Waislamu, ili watapokuwa wameingia katika Uislamu ili waonekane kwamba wako salama, ikiwa kama wanataka, na ikiwa kama hawataki itabidi watake. Maana mpaka sasa hivi kuwepo kwa ulimwengu ni sababu ya kuwepo sisi ambao tuna imani. Kama tutaondoka sisi na makafiri hawakai, hata wajenge ulimwengu wa namna gani, waugeuze, waweke taa kule, ukitembea chini ndo unaona taa, wafanye wanavyofanya. Lakini kama tutaondoka sisi na kama patakuwa hapana utajo wa Allah, wasitegemee kama ulimwengu huu watakaa na madiploma yao na usomi wao nao na certificate zao walizonazo, masela basi walosoma chungu mzima, haitakuwa chochote mpaka isimame la ilaha illa Allah. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu akasema wajaala kalimata alladhina kafaru sufula, Mwenyezi Mungu amejalia maneno ya makafiri kuweko chini. Neno lake lolote kafiri liko chini, tena ulipime, uliangalie mpaka uhakikishe kwamba wameiba kwenye Qur'ani au hadithi. Hili lichukue, hata kama linatoka kwa kafiri, si lake, ni la kwetu. Ndio, sio lake, ni la kwetu. Maana ingine anasema kulikuwa kuna mzee mmoja anasema maneno yamo kwenye dini. Ule ni wizi wao tu. Maneno hasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyachukua maneno yanatoka kwetu, maneno ni ya kiimani, maneno hasa yenye utukufu ni ya Allah. Wa man ahsanu qawla mimman daa ila Allahi wa amila saliha wa qala innani minal muslimin. Mungu anajulisha moja kwa moja nani yule ambaye ana uwezo wa kutoa maneno yalokuwa mazuri. Watafutwe watu wanaoitwa sijui wana falsafa sijui namna gani, wanatambua na wenyewe. Maana mtu atatafutwa jina mpaka aonekane kwamba yeye ndio mkweli, mpaka aonekane kwamba huyu sijui ana falsafa, ana hichi, ana hichi, ana tekniki ya kuzungumza, ana upendo na watu, akizungumzwa sijui hivi. Kama hakuzungumza la Mungu, kama hana maneno yanayotokana na Allah, kama hana maneno yanayotokana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nchi zote hizo unasikia kwamba baadhi ya nchi uongozi unokuwepo kwamba ni uongozi ambao si wa Kiislamu, lakini lazima waibe mfumo wa Kiislamu katika sehemu zao, japo kuzibaziba. Na kama hawakufanya hivyo, japo ile kuchukua baadhi tu baadhi, nayo si halali.
Kuchukua maneno ya Mungu, akachukua mtu baadhi tu, akachagua mengine akaacha. Hata katika imani mtu akasema mimi nitaswali na nitafunga tu, hili swala la kuoa mimi sipendi kuoa kwa sababu sasa hivi mimi nataka nichume mali sana mimi, halafu mtakuwa na zogo la kizazi, itabidi majukumu yawe mengi. Kuna watu akili zao finywe. Sasa wewe unajipangia hayo, lakini je, ushasema na bwana mkubwa? Mmenifahamu hapo nilipoonyesha mikono chini? Kwamba umesema kwamba huna mashaka, yani kwenye masala ya kindoa una matatizo, pengine watoto watakukera, wake watakushughulisha, bora uchague uswali tu, ufunge, usome Qur'ani. Kuoa huku kutakuletea mashaka, ndo mtu akutafuta, unataka ujenge majumba yawe mengi, uwe na magari, maana wanawake ndo watakufilisi kwa vile akiwa mkeo ndo kabisa unavyohisi. Lakini je, ushasema?